Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Alfred Ishengoma. Mimi ni mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato Ifakara mjini. Ninafurahi sana kwa sabato ya leo, tumekuwa na mbaraka mkubwa sana kanisani kwetu. Tumepata ugeni wa kutembelewa na ATAPE kanda ya Kilombero. Tumeweza kujifunza mengi sana kutoka kwa ATAPE. Mwanzoni tulikuwa washiriki wengi tuna tafsiri tofauti kuhusiana na ATAPE, lakini sasa kwa elimu waliotupatia tumeweza kuifahamu ATAPE vizuri, malengo yake kwenye kanisa, lakini na fursa mbalimbali ambazo zinaambatana na ATAPE. Binafsi sikuwa mwanachama wa ATAPE, lakini kulingana na kile ambacho nimeweza kujifunza katika siku ya leo kuhusiana na ATAPE, ninatamani kujiunga kwa sababu pia mimi ni mwanataaluma, mtaalamu wa mifugo. Ninatamani kupitia fursa ya zilizopo kwenye ufugaji, washiriki wa kanisa langu waweze kujikwamua kiuchumi. Kwenye mifugo kuna fursa nyingi ambazo washiriki wakizitumia wanaweza wakajikwamua kiuchumi, lakini pia na kusaidia kazi ya Mungu kusonga mbele. Wito wetu ni uinjilisti, tumeitwa kuwafanya wengine kuwa wanafunzi. Kwa hiyo kupitia kujikwamua kiuchumi kwenye fursa za ufugaji, malengo yetu kama kanisa yanaweza yakafanikiwa. Sasa hivi tuna ujenzi wa kanisa ambao linahitaji michango mingi ambayo kama watu hawako vizuri kiuchumi itakuwa ni ngumu kanisa kufikia malengo yake. Lakini tuna malengo ya uchumi pia, malengo ya uinjilisti ambayo pia yanahitaji fedha. Sasa kupitia ATAPE tunashukuru sana kwa ujio wao, wameweza kutufunulia hizo fursa zote ambazo zinapatikana. Lakini nje ya hapo kuna fursa nyingine nyingi. ATAPE inawakusanya wataalamu mbalimbali, wanataaluma mbalimbali. Matatizo ya kila siku, changamoto za kila siku mara nyingi zinatufanya tuwe na uhitaji wa wataalamu kadhaa katika maisha yetu, mfano madaktari, wanasheria, ambao wote hao inakuwa rahisi kuwapata kupitia ATAPE. Asante.